Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalam ala sadiqil amin nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Leo inshallah tunaanza mlango wa 29, babu la tarji'u ba'di kuffaran yadribu ba'dukum riqaba ba'dhin. Mlango huu ni mlango ambao Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema, na haya maneno yake wakayafanya kuwa ndio unwani ya mlango. Mtume akasema la tarji'u, msiregee, ba'di, baadangu, yani baada ya kufa kwangu, kufaran, mkawa katika hali mliokuwa nayo kabla Uislamu, na katika hali ambayo inafanana na hali ya makafiri. Yadribu ba'dhukum, ikawa mmoja wenu anakata riqaba ba'dhin, shingo la mwingine, ikawa baadhi yenu wanakata shingo la baadhi yao. Jambo hili Mtume akalikemea na akalikanya kuwa lisitokee baada yake kwa Waislamu. An Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال في حجة الوداع, anasema Abdullah ibn Umar ya kuwa kwa hakika Mtume rehma na amani zimfikie alisema siku ya hijjatul wadaa, alipokuwa kwenye hijjatul wadaa, Mtume akasema maneno haya: waihakum, waihakum, ani ole wenyu, au qala wailakum, ama Mtume akasema wailakum, ani adhabu itawapateni, adhabu itakuwa juu yenu. Kwa nini? La tarji'u ba'di kuffaran, ani msiregee baada yangu. Na hapa ikawa ina maana ya kuwa baada ya kifo cha Mtume na hata baada ya Mtume kuwabainishia jambo hili kuwa ni makosa, kisha baada hapo sasa wakawa tena wawe kufaran, wanafanya matendo ya kikafiri, wanafanya matendo ya kikafiri, ni matendo ambayo wanafaa wayafanye makafiri, lakini sasa ikawa Waislamu wanafanya mambo hayo. Tendo gani hilo? Yadribu ba'dhukum riqaba ba'dhin, wanakata baadhi yenu shingo la baadhi. Kitendo hichi cha kukatana mashingo na kuuana, na maana kuwa wanapigana, na ni kitendo ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam alikiita kwa hadithi nyingine ya kuwa ni ukafiri. Mtume anasema sibabu muslimin fusuqun wa qitaluhu kufr. Sibabu almuslimi fusuqun, kumtukana Muislamu ni uovu mkubwa sana. Wa qitaluhu, na kupigana na Muislamu kufrun, ni ukafiri. Kwa hiyo kitendo cha kupigana Muislamu na Muislamu ni kitendo ambacho kinafaa kisifanyike kabisa kati yao. Lakini sasa si kupigana tu, bali hawa wakafika hatua ya kuuana, wakafika hatua ya kuuana. Mada hii nakumbuka tulizungumzia siku za nyuma kuhusu uharamu wa Muislamu kuua Muislamu mwenzake, na tukikumbusha Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema waman yaqtul mu'minan muta'ammidan fajazauhu jahannam, yeyote Muislamu atakayeua Muislamu mwenzie mutaamidan, tunakamuua kusudi na pasi na haki, fajazauhu jahannam, basi malipo yake yatakuwa ni kuingia moto wa jahannam, khalidan fiha, atakaa humo milele. Wa ghadiba Allahu alayhi, na Allah atakuwa amemkasirikia, walaanahu, na atakuwa Allah amemlaani mtu huyo, wa a'adda lahu adhaban adhima, na Allah atamwandalia mtu huyo adhabu kali sana na kubwa zaidi. Hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la qatlu mu'minin a'zamu 'inda Allahi min zawali dunya. Mtume anasema kwa hadithi hii ya kuwa walladhi nafsi biyadihi, na hapa na yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, la qatlu mu'minin, kuua mu'min, kosa hilo a'zamu 'inda Allahi, ni kosa kubwa zaidi mbele ya Allah, min zawali dunya, hata kuliko hii dunia kuondoka. Lakini haya mauaji ambayo tunazungumzia ni mauaji ya kuwa umemuua Muislamu mwenzako bila haki, kama ilivyokuja katika baadhi ya riwaya ya kuwa bighairi haqqin, ikiwa si kwa haki. Lakini ikiwa ni kwa haki, hiyo haina madhambi wala si makosa. Na haki za Muislamu kuuliwa zipo, ima auliwe kwa sababu ya kisas, kwa kuwa amemuua mwenzake, kwa hivyo analipizwa kisasi kuuliwa pia, hiyo atakuwa ameuliwa kwa haki. Ama la sivyo auliwe kwa kosa alilofanya ambalo ni kosa, hukumu yake ni kuuawa, kama alioa ama aliolewa kisha azini, atakiwa apigwe mawe, inaitwa rajmu, mpaka afe. Sasa hii ameuliwa kwa haki. Ama akawa amebadilisha dini, ameritadi, huyo pia anatakiwa auawe. Murtadi hukumu yake pia ni kuuawa. Sasa ikiwa ni kwa sababu hizo ama sababu zingine ambazo pia ni za kisheria zinazopelekea Muislamu auawe, basi hapo itakuwa kuuliwa ni haki na hamna makosa. Ama kinyume na hivyo itakuwa ni makosa makubwa zaidi, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi iliyopokewa na Imamu al-Bukhari na Muslim. Mtume anasema ijtanibu as-sab'a al-mubiqat, anijitengeni sana na tahadharini na madhambi saba yenye kuangamiza. Na katika hayo madhambi saba Mtume akataja wa qatlu nafsi allati harrama Allahu illa bilhaq, na kuua nafsi aliyoharamisha Allah isiwawe isipokuwa kwa haki yake. Kwa ni kuonesha kuwa jambo hili la Muislamu kudhubutu kumuua Muislamu mwenzake jambo ambalo ni baya zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi nyingine akasema idha altaqa almuslimani, hadithi iliyopokewa na Bukhari na Muslim, idha altaqa almuslimani bisayfayhima falqatilu walmaqtulu fi an-nar, wakikutana waislamu wawili wakawa wanapigana kwa panga zao, ikawa mmoja wao amemuua mwingine, Mtume anasema falqatilu, huyo aliyeua mwenzake, walmaktulu, na huyo aliyeuawa, wote watakuwa ni wenye kuingia motoni. Sasa masahaba waliposikia hivyo wakamuuliza Mtume, hadha alqatilu, huyu ameingia motoni kwa kosa la kuwa yeye ameua mwenzake, fama balu almaktulu, huyu aliyeuliwa na yeye kosa lake ni nini? Mtume akasema innahu kana harisan ala qatli akhihi, hakika kosa lake ni kuwa yeye pia alikuwa anapupa ya kumuua mwenzake, kwa hivyo akawa ameingizwa motoni kwa ajili ya nia yake, kwa kuwa yeye ni vile tu aliwaiwa na akatanguliwa na ndugu yake kwa kuwa aliuliwa kabla. Lakini lao kama sivyo, yeye pia angepata nafasi hiyo, alikuwa muue ndugu yake, kwa sababu nia yake pia ilikuwa ni hiyo hiyo. Kwa hiyo laonesha kosa hili kuwa ni kosa ambalo Muislamu hafai kabisa kabisa kulifanyia mchezo. Bali tuone kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama hata alimlaumu sahaba wake Usama ibn Zaid Alipokuwa kwenye vita kisha akapigana na kafiri mmoja, wakati amekaribia kumuua yule kafiri akatamka shahada, akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Lakini hivyo hivyo Usama akamuua, akalaumiwa zaidi na Mtume, na hivyo pia tumesoma huko nyuma, mpaka Mtume akawa anamwambia madha taqulu la ilaha illa Allah, utasemaje kuhusu hiyo la ilaha illa Allah? Huyu ameitamka, kisha hivyo hivyo umemuua. Na huyu naye ametamka hiyo shahada pointi ya mwisho kabisa kwa nda kuuliwa anatamka, lakini bado ikawa ni hatia. Itakuwaje kwa Muislamu mwenzako ambaye ni Muislamu na ni kipindi kirefu unamjua kuwa ni Muislamu, alafu kisha baadaye umuue hivyo hivyo? Kwa hivyo isitokee kabisa kwa Muislamu kudhubutu kufanya jambo hilo, bali yatakiwa Muislamu ikitokea kuwa Muislamu mwenzake anataka kumuua, anatakiwa achukue msimamo kama msimamo wa mtoto wa Adam aliposema kumwambia ndugu yake, la imbasatta ilayya yadaka litaktulani ma ana bibasitin yadi ilayka liyaktulak inni akhafu Allaha rabbal alamin. Ukinyosha mkono wako kwa ajili ya kuwa unataka kuniua, mimi siwezi kabisa kunyoosha mkono wangu kwa kuwa eti pia mimi nikuue. Kwa nini? Naogopa Allah Mola ulimwengu mzima. Kisha akamwambia inni uridu an tabua biithmi wa ithmika fatakuna min ashabin nar dhalika jazaa'u dhalimin. Akamwambia kuwa mimi nataka ukiniua kidhulma basi na haki, ubebe madhambi yangu na madhambi yako, na kisha uwe katika watu wa motoni. Na hayo ni malipo ya madhalimu. Kwa hivyo yatakiwa Muislamu ukiona mwenzako anakuua, yatakiwa ufurahi. Kwa nini? Kwa sababu yule mwenzako atakuwa amekubebea madhambi yako tayari. Kwa nini mbele Allah ukiwa uko safi kabisa, raha iliyoje hiyo. Kwa hivyo mwache akuue, lakini si tu kumwacha akuue tu hivi kiholelea. Jaribu kwanza kufanyaje? Kujitetea. Lakini kule kujitetea si kwa kuwa tunajitetea ili umuue pia. La, unajitetea ili ukimbie, ama unajitetea ili ujikinge asikuue. Lakini sasa ikawa imeshindikana. Sasa usiseme kwa madamu imeshindikana sasa tutauana, mwanzo kupambana kwa kuwa nini sasa mimi mamo pia nikuue. Hapana. Sababu hakufanya hivyo nani? Ule mtoto wa Nabiullahi Adam. Na kosa halirekebishi kwa kosa. Kwa madamu yeye ndo anataka kufanya kosa la kuua, we pia hufai kufanya kosa la kumuua, bali inatakiwa ufanye jambo ambalo ni nzuri, ambao ni hatua ya kufanyaje, ya kumwambia hapana, mimi ukiniua mimi sikuui, wewe Muislamu mwenzangu. Unampa nasaha, unampa mawaidha, na kisha baadaye unamwacha uenda zako. Hivyo ndio bora zaidi. Mlango wa 30, babu man raghaba an abihi fahuwa kufrun. Yeyote atakaye mkataa babake na kumkana babake na kumchukia kabisa, basi huyo atakuwa ni kafiri. Huu kafiri ambao tunautaja sahihi ni ukafiri ambao ni mdogo, yani kufrun asghar. Ukafiri wa kumuua Muislamu si ukafiri mkubwa. Na hivyo hivyo pia ukafiri wa mtu kukataa babake pia ni ukafiri mdogo. Lakini tunaposema dhambi ya kuwa ni ukafiri kisha ukaambiwa ni mdogo, huwa haimaanishi ya kuwa hilo ni dhambi ndogo, bali huwa inamaanisha kuwa ni katika dhambi kubwa kuliko madhambi mengine makubwa ambayo hayakuitwa ukafiri wala shirki. Kwa dhambi mfano kama uongo, uongo ni dhambi kubwa, lakini Mfano kama kuapa na asiyekuwa Allah, hilo ni dhambi ambalo limeitwa shirki. Man halafa bighairi llahi faqad kafara au ashraka. Sasa haya madhambi mawili, yule mwenye kuapa na asiyekuwa Allah, hata kama yeye ni mkweli, hilo kosa lake la kuapa na asiyekuwa Allah ni kubwa zaidi kuliko yule ambaye ataapa na Allah hata kama yeye ni muongo. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuwa ule uongo ni dhambi kubwa, lakini halifikii ukubwa wake dhambi la kuapa kwa asiyekuwa Allah. Kwa nini? Kwa sababu kwa dhambi hilo Mtume aliliita kuwa ni ukafiri ama ni ushirikina. Kwa kosa lolote ambalo utasikia laitwa ukafiri, mfano kama kupigana na Muislamu mwenzako, naelewa, kama kuapa na asiyekuwa Allah, kama hapa tunaambiwa kuwa kumuua Muislamu mwenzako, kama dhambi la kumkataa babako. Haya ni madhambi ambayo yameitwa ukafiri, lakini ukafiri mdogo, ukafiri ambao haumtoi mtu katika mila, lakini katika madhambi makubwa zaidi. An Abi Uthmana qala lamma du'iya Zaidun laqitu Aba Bakrata faqultu lahu ma hadha alladhi sana'tum inni sami'tu Sa'd ibn Abi Waqqas yaqulu sami'a udhunayya min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam huwa yaqulu man idda'a aban fil islami ghayra abihi ya'lamu annahu ghayra abihi faljannatu alayhi haramun. Wa qala Abu Bakrata wa ana samaituhu min Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Anasema Abu Uthman ya kuwa alipoitwa Zaid, anasema yeye kuwa alikutana laqitu Aba Bakrata, nilikutana na Abu Bakrata, na ni katika masahaba pia. Faqultu lahu, nikamwambia ma hadha alladhi sanatum, ni kipi hichi ambacho mmekifanya, kumuita Zaid. Na Zaid mwajua kuwa alikuwa akiitwa na Mtume, wanasema Zaid ibn Muhammad, ambapo sawa ilikuwa ni Zaid ibn al-Harith. Sasa akaulizwa kuwa ni kipi hichi ambacho mmekifanya? Kwa nini? Anasema inni samitu Sa'ad ibn Abi Waqqas, nimelimsikia Sa'ad ibn Abi Waqqas yakulu, akisema samia udhunayya, masikio yangu yalisikia, min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume rehma na amani ziwe juu yake, yakulu, akisema manidaa, yeyote atakayedai, aban, akadai baba, fil islami, ndani ya Uislamu, ghaira abihi, baba ambaye si babake, ya'lamu annahu ghairu abihi, na anajua kabisa ya kwa huyo anayemdai kuwa ni babake si babake, lakini hivyo hivyo akaendelea kudai kuwa ndiye babake. Mtume anasema faljannatu alayhi haramun, mtu huyo pepo itakuwa kwake ni haramu, mtu huyo pepo itakuwa ni haramu juu yake. Hadithi hii miongoni mwa faida ambazo tutazizungumzia ndani yake, kwanza kabisa tahrimu intisabi ila ghairi al-abai, ni uharamu wa kujinasibisha kwa wasiokuwa babako, mal ilmi bihim, pamoja na kuwajua kwa hao si babako, lakini ukawa unajinasibisha na yeye. Fahuwa min al-umuri al-jahiliya allati ankaraha al-islam, hayo ni katika mambo ya kijahilia ambayo Uislamu uliyakataa. Kwa zamani ilikuwa kuna mila na ada ya atabanni, yani mtu achukue mtoto ambaye si wake kisha amfanye kuwa mtoto wake na awe hata akijiita na jina lake. Jambo hilo sheria ya Kiislamu ikalikataa. Jambo la pili, hirsul islami ala almuhafadhati ala alansabi, Bal hiya min daruriyati alkhams, yani kutilia umuhimu Uislamu kuhifadhi nasaba, kwa sababu tukichukulia kwa kila mtu aanze kujiita na baba anayemtaka, mwishowe nasaba zitapotea na zichanganyike, na kisha yani watu washindwe kuelewa vizuri nasaba zao. Matokeo ni kuwa sasa watu ambao hata labda hawafai kuoana wataanza kuoana kwa sababu ya kuwa nini? Yani nasaba zimechanganyika. Sasa ndio vizuri yatakiwa jambo hili lidhibitiwe, na njia ya kudhibiti ni kila mtu atambulike kuwa babake nani. Bali jambo hili la kuhifadhi nasaba ni katika mambo ya dharura ambayo sheria ya Kiislamu imekuja kuyahifadhi. Lakini pia miongoni mwa faida za hii hadithi ni ujubu birrul walidaini, ulazima wa kuwafanyia na kuwatendea wema wazazi wawili. Na miongoni mwa wema ni kujiita na majina yao. Ani mtu akatai babake mpaka atakatae jina la babake, hili ni kosa kubwa zaidi kwa Muislamu ambalo hafai Muislamu kulifanya. Faida nyingine, wakana ahlu jahiliya idha raa ahaduhum annahu min qabilati fulaniya wa fiha naqsun au aibun intasaba ila qabilatin ukhra. Zama za kijahilia ilikuwa mtu akiona kuwa yeye anatokamana na kabila fulani na hiyo kabila ina aibu fulani ama doa fulani na kasoro fulani, basi anaikataa hiyo nasaba yake na hiyo kabila yake na anajinasibisha na kabila nyingine, jambo ambalo halikubaliki kabisa. Anna man fa'ala dhalika wa huwa la yadri, ya kuwa atakayefanya hivyo katika hali ya kuwa yeye hajui, falaysa biathimin, yeye aonesha kuwa hata kuwa ni mwenye kupata madhambi. Kwa sababu Mtume akasema ya kuwa manidaa aban fil islami ghaira abihi, kisha akasema ya'lamu annahu ghairu abihi, lakini akawa anajua kabisa kuwa huyo si babake, lakini akawa anajiita naye na anajinasibisha naye. Sasa huyo ndiye ambaye Mtume amesema kuwa kwake pepo ni haramu. Sasa hadithi hii miongoni mwa faida ambazo ziko ndani, ibtalu adati tabanni, ibtalu adati tabanni kama kana baina Zaid ibn Harith wa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ni kubatilisha hii ada ya kuchukua mtoto na kumfanya ni wako. Allah subhanahu wa ta'ala akasema kwenye Sura Al-Ahzab, ud'uuhum liabaihim huwa aqsatu 'inda Allah. Wa hadha al-hukmu aidan fi waladi zina, na hiyo hukumu pia inawahusu watoto wa zina, ya kuwa pia ni watoto ambao hawafai kujiita na wale ambao walizini na mama zao. Na bora zaidi ni hao watoto wajiite na mama zao, na hilo ni jambo ambalo kwa sasa Kenya yakubalika, isipokuwa tu itakuwa ni aibu kwa mtu kujiita na mamake, lakini yakubalika. Ikiwa Isa alayhi salam alijiita na mamake akaitwa Isa ibn Maryam, sasa itakuwa makosa gani ikiwa utajiita we pia fulani ibnu fulana? Kwa hiyo jambo hilo halikubali, yani halina shida. Bali hata katika salafu salih kuna mmoja katika maruwat alitambulika na jina la mamake, alikuwa anaitwa Ibnu Ulayya, na huyo Ulayya nani? Ni mama. Lakini sasa hiyo tumesema ikiwa unaona kuwa hamna shida kwako ukijiita hivyo ndio bora zaidi. Lakini ukiona kuwa hapana, mimi lazima nijiite na jina la mwanaume, basi ni bora zaidi mtu kujiita na jina lake. Kama mfano mtu Muhammad ajiite Muhammad, na kisha kabla ya Muhammad ajipe sifa kwa kusema Abdullahi Muhammad.
Sasa mtu akisikia Abdullahi Muhammad atadhania kwa Abdullahi ndio jina lako. Kumbe hapana, Muhammad ndio jina lako. Na Abdullahi nalo ni nini? Ni sifa yako. Kwa kuwa sote ni waja wa Allah. Hapa tunazungumzia kuhusu ule mtoto wa zinaa. Na kama pia hiyo unaona kuwa haitoshi ama bado haikuji, basi unaweza ukajiita na Adam alayhi salam. Ukiitwa Muhammad mfano unasema Muhammad Adam, Muhammad ibn Adam. Na sote tunajua kwa sisi ni Banu Adam, sisi ni watoto wa Adam. Kuna jina Adam. Hivyo ndio vile yatakiwa. Na hii tunasema kuwa ndio yatakiwa ujiite hivyo. Lakini sasa ikitokea ya kuwa labda unataka kuchukua vyeti, imefika wakati sasa inatakiwa uchukue kama birth ambayo itakusaidia kuchukua nini ID, na kisha baadaye kuna passport, na ikawa unaona kuwa utasumbuliwa ukiwa utajiita na jina la Adam na hali ya kuwa hauwezi ukapata ID ya Adam, ukapeleka huko ili upewe ID. Naelewa Adam alikuwa hana ID. Sasa ukiambiwa hebu leta hiyo ID ya Adam, utaanza kusumbuka. Sasa ukiona kuwa hali itakuwa hivyo, hamna shida, itakuwa wewe unaruhusiwa kuchukua mfano ID ya hata babu wako upande wa mama, waruhusiwa kuchukua ID ya babu, ani babake mamako, uitumie, kwa sababu katika Uislamu yaruhusiwa mtu kujiita na babu wake kama alivyojiita Mtume na babu wake, akasema ana ibnu Abdul Muttalib wala fakhr. Kwa hivyo Mtume kujiita na babu wake kwa upande wa baba ni kwa sababu alikuwa ana nasaba upande wa baba, lakini sasa kwa vile wewe hauna nasaba upande huo, una nasaba upande wa mama na unatakiwa ujinasibishe na upande wa mama. Sasa si makosa kujinasibisha na babu wake, babu wako ambaye ni mzaa mama. Kwa unaweza ukachukua ID yake na ukaenda ukachukulia ID. Lakini sasa hiyo jina la babu wako utakuwa unalitumia tu kwa dharura, kwa vyeti. Lakini sasa ukiulizwa na watu, mfano kwenye madrasa ama kwenye vikao ama wapi, ama mwenyewe pia ukijiita, unatumia jina lile ambalo ni la Adam au unatumia ile sifa ya Abdullah, ili ndio usije ukajiita na mtu ambaye pia si babako, ingawa inakubalika pia ukiamua pia ujiite hivyo pia ni sawa. Kwa kuna njia ngapi tumesema? Tatu. Ima ujiite Abdullahi kisha baadaye ndio uweke jina lako hapo, ama la sivyo ujiite jina lako alafu uweke Adam hapo awe ndio babako, ama la sivyo ujiite na jina la babu wako mza mama. Yote inakubalika. Lakini kujiita na jina la mtu ambaye si babako na ile hali wajua kuwa si babako, hiyo haifai na ni makosa. Naam. Faida nyingine, baadhi ya maulama wanasema pia inafungamanishwa na hukumu hii ya mtu kutojinasibisha na babake wale mawali. Maula ni mtu ambaye alikuwa ni mtumwa, kisha alafu akaachwa huru na wale waliokuwa kimiliki. Sasa yeye anakuwa maulahum, anaitwa kuwa ni maulahum, yani hao wanakuwa ni mabwana zake na wamemwacha, kwa hivyo wanakuwa wamefanyia ihsani. Sasa kwa Kiarabu anaitwa maula li haula innas au lidhaka alinsani. Sasa pia hiyo ni makosa kujinasibisha kwa watu ambao hawakukuacha mateka huru, hawakukuacha huru. Ani mfano watu wengine wakuache huru bure, alafu kisha baada ya kujinasibisha nao wajinasibisha na watu wengine, hiyo pia ni makosa. Hiyo pia itakuwa ni makosa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema alwalau liman a'taqa, ile haki ya kujinasibisha kuwa ni maula li fulani, hiyo ni kwa wale waliokuacha mateka. Lakini sasa hii hadithi tunasema kuwa wahadha min nususi alwaidi Hii ni katika dalili ambazo ni za kukemea na za kuonya na za vitisho, na wala haifai kutafsiriwa ya kwasa huyu ashakuwa kafiri kiasi cha kuwa sasa tena hatoingia peponi milele. Hapana, bali tafsiri yake huwa inatafsiriwa hivi ya kuwa yeye hatoingia peponi. Hiyo ni tafsiri yake ya kuwa hatoingia peponi milele mpaka atakapotahirishwa. Hiyo ndio vile maulama wanasema. Kwa kuna kaidi hapo ya kuwa hatoingia peponi milele mpaka atakapotahirishwa. Kwa ina maana kuwa Allah atamwadhibu mtu huyo mpaka akiona kwa sasa ile kosa lake lishaisha, sasa kisha baadaye ndio atakuwa ametahirika, ndipo anaingizwa wapi? Peponi. Kama alikufa kama ni muwahid. Hiyo ndio maana yake. Na maana ya pili, yawezekana dhambi hilo ukaombewa shafaa. Kwa hiyo itakuwa maana yake ni kwa nini hatoingia peponi mtu huyo kabisa kabisa mpaka apate shafaa, ikiwa Allah ataruhusu kuombewa shafaa mtu huyo. Ama tafsiri ya tatu ni kuwa hatoingia peponi mpaka na wale wa mwanzo wa kuingia peponi. Ni maana kuwa atachelewesha kuingia peponi, ataingia baadaye kabisa. Kwa hivyo ndio vile maulama huwa wanatafsiri hadithi sampuli hizo. Hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuhusu masala ya kukataa babako, hadithi iliyopokewa na Abu Huraira, qala la targhabu, Mtume anasema la targhabu an abaikum, msiwakatae baba zenu na mkawachukia. Faman raghiba an abihi fahuwa kafir, yeyote atakaye mkana babake na kumchukia basi atakuwa ni kafiri. Mutafakun alayhi. Na ukafiri hapa kama tulivyosema katika upande wa janna, pia tunasema hapa kuwa si ukafiri kwa kuwa huyo mtu atakuwa ni kharijun anil milla, atakuwa ametoka katika mila ya Uislamu, la bali ukafiri hapa maksudi yake na maana yake ni kuwa atakuwa amekataa neema ambayo neema hiyo ni neema ya wazi kabisa, kwa sababu mtoto ni neema kwa babake. Baba anapozaa mtoto wake na huyo mtoto akajua kuwa mtoto wangu, ile inakuwa ni neema kwake. Sasa kisha wewe uje ukatae babako, yaani unakataa kuwa wewe ni neema kwa babako, hiyo ni kufuru neema, kufuru neema. Lakini pia mtoto kuwa ye ana baba, hiyo ni neema na ni fadhila kubwa zaidi. Ni wangapi ambao wamezaliwa na hawajui baba zao? Na si eti kwa kuwa labda baba zao hawapo, wapo, lakini kwa sababu moja ama nyingine unapata kwa mtoto amenyimwa hiyo neema ya kumjua babake na kutangamana na babake, basi akawa sasa anaishi hivyo. Na wakati mwingine utokea labda mama waliachana na baba katika hali ambayo si nzuri, kwa hivyo ikawa baba akaishi maisha yake kuanzia wewe ni mtoto, mama pia akaishi maisha yake, asikabidi wewe ulelewe na wajomba, na mama akawa anapata dhiki huku na huku kwa kulea. Sasa mwishowe ukija ukiwa mkubwa, mama anaona kuwa hata hakuna kabisa haja ya kukujulisha kuwa babako ni nani, kwambia hata we hauna baba, wewe kaa tu hivyo. Na labda babako yupo, lakini hata hataki kabisa kukutambulisha kwa babako. Hilo ni makosa kwa mama kufanya hivyo, lakini kuna wale ambao wanafanya vile. Sasa wewe kutofanyiwa hivyo, ukawa unajua babako na unamtambua babako, kisha alafu ukatae kujinasibisha naye ujinasibisha mtu mwingine, hiyo ni kama unakataa hiyo neema ambayo Allah amekujalia ukaipata, jambo ambalo ni makosa sana. Lakini kama tulivyosema pia, hili ni dhambi ambayo limeitwa ukafiri, kwa hivyo ni ukafiri mdogo wala si ukafiri mkubwa. Naam. Jambo hili nadhani litakuwa limeeleweka. Twende mbele, mlango wa 31. Babu man qala li akhihi kafirun. Mlango wa yule atakayemwambia ndugu yake Muislamu kafirun, we kafiri. An Abi Dharr radhiyallahu anhu annahu sami'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu, Abu Dharr anasema kwa alimsikia Mtume rehma na amani ziwe juu yake akisema, laisa min rajulin, hamna mwanamume yeyote, iddaa li ghairi abihi, ambaye atajiita kwa asiyekuwa babake, wa huwa ya'lam, na ilhali yeye anajua kwa huyo ambaye anajiita naye si babangu, illa kafara, isipokuwa mtu huyo atakuwa na kufuru. Ingawa ukafiri kama tulivyoeleza ni kufrun asghar. Kisha Mtume akasema, yotushaeleza maana yake kwa mlango uliopita, wa manidaa ma laysa lahu falaysa minna, na yule ambaye atadai kitu ambacho si chake na anadai kuwa ni chake, basi huyo si katika sisi. Na maana yake atakuwa amefanya kosa kubwa zaidi na atakuwa ameenda kinyume na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waliyatabawa maq'adahu minan nar, na mtu huyo ajiandalie makao yake motoni. Anadai kitu ni chako na si chako. Waman daa rajulan, asa hapa ndo mahali shahid. Mlango huu hadithi hii imeletwa kwa ajili ya sehemu hii. Mtume anasema waman daa rajulan, na yeyote atakamuita mwanamme bil kufri, akamuita kwa jina la ukafiri, kwa wewe kafiri, au qala, ama akasema adu wallahi, wewe ni adui wa Allah, walaysa kadhalika, na huyo sivyo hivyo, hayuko hivyo, illa hara alayhi, isipokuwa neno hilo kumrejelea yeye. Illa hara alayhi, isipokuwa neno hilo la ukafiri ambalo amelisema, ama neno la kusema kuwa adui wa Allah ambalo amelisema litamrejelea yeye. Na kumrejelea ni vile vile, si ya kuwa eti atakuwa sasa ni kafiri moja kwa moja ametoka katika Uislamu, isipokuwa ina maana kuwa atakuwa amefanya dhambi kubwa zaidi ambalo limeitwa kuwa ni ukafiri, ingawa ni ukafiri mdogo. Hadithi hii imeeleza mambo matatu. Jambo la kwanza tushalizungumzia, kosa la mtu kujinasibisha na asiyekuwa babake, haturejelei. Lakini kosa la pili hapa Mtume akazungumzia kuhusu kosa la mtu kudai kisichokuwa chake. Mtu kudai kisichokuwa chake, hilo pia ni kosa ambalo Muislamu hafai kufanya hivyo, kwa sababu hapo utakuwa unakula haramu na utakuwa unadhulumu, jambo ambalo makosa yake ni makubwa zaidi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam miongoni mwa mambo ambayo alisema kuwa mtu akifanya mambo hayo atafilisika siku ya kiyama ni mtu kuwa awe anaswali, anafunga, anatoa zaka, anafanya mema huku na kule, lakini akaja siku ya kiyama na akawa miongoni mwa mambo aliyofanya akala mala hadha, alikula mali ya huyu, ama dhalama hadha, amedhulumu huyu. Sasa ikiwa umefanya makosa kama hayo, basi Mtume anasema kuwa mema yako yatachukuliwa apewe huyo uliyekula mali yake, ukadai kuwa ni yako na si yako. Yule uliyemdhulumu mali yako inachukuliwa anapewa yeye, na kama hauna thawabu basi inabidi madhambi yake yanachukuliwa unapewa wewe, na mwisho utakuwa umefilisika. Kwa ndio sababu jambo hilo Muislamu anatakiwa aliogope sana sana sana. Kuna mambo mawili Muislamu akijitahidi katika maisha yake kusalimika nayo itakuwa ni rahisi sana ya kuingia peponi. Kuna mambo mawili ambayo Muislamu akijitahidi kusalimika nayo itakuwa pepo kwake kuingia ni rahisi sana. Jambo la kwanza ni akisalimika na ushirikina. Hilo latakiwa liwe la kipaumbele kabisa. Kisha jambo la pili ni kujitahidi usife na haki ya mtu. Anijitahidi kila unavyoweza ufe ukiwa umesalimika na haki za watu. Hilo jambo kwa sababu gani? Kosa ambalo utalikosa ikiwa ni kati yako na Allah. Allah ye huwa ana sifika na rehma, bali tunajua kuwa Mtume anasema Allah na rehma ngapi? 100. Rehma moja tu peke yake ndio ameiteremsha hapa duniani, yatumika kati yetu sisi wanadamu na wanyama na viumbe wote.
Ambakisha rehema ngapi? 99. Hizi ameziweka special kwa waumini siku ya kiyama. Sasa na Mtume akathibitisha kuwa Allah anasema rehema zake ni nyingi, zimezidi ghadhabu yake, yani hasira yake. Sasa Allah kuturehemu sisi ni jambo ambalo halina uzito wote kwake, bali yeye mwenyewe Allah amethibitisha hilo, akasema kuwa ukienda kwake na ukakutana na yeye ukawa na madhambi mengine lakini hauna ndani yake shirki, yeye pia atakupokea kwa msamaha. Yaani ana uwezo wa kukusamea madhambi yote uliyofanya maadamu katika dhambi hilo hamna shirki ndani. Mtume anasema ya ibadi law laqitani biqurabil ardi khataya thumma laqitani la tushriku bi shay'an la law ataitani biqurabil ardi khataya thumma ataitani la tushriku bi shay'an la ataituka biqurabiha maghfira. Ni katika hadithi al-Qudsi. Yani Mtume anasema kwa Allah anasema lau kama utaenda kwake na madhambi ambayo yanakaribia kujaza ulimwengu mzima kwa wingi wake na ukubwa wake, lakini yote hayo akawa shirika hiko ndani, basi Allah atafanyaje? Atakupokea pia kwa msamaha. Kwa shirki ndio jambo la kwanza ambalo atakiwa Muislamu aepuke nalo. Lakini dhambi la pili ambalo pia kosa yatakiwa Muislamu ajitahidi sana kosa hilo katika maisha yake, asifi kama nalo, kama tulivyosema ni haki za watu. Mtu hana huruma. Mwanadamu atakuwa na huruma vipi? Na ile kwa wakati huo ni wakati kila mtu anasema nafsi nafsi nafsi, anapambana na nafsi yake ili asalimike angalau pia aingie peponi. Kwa hivyo akiona kwa kuna mwanya wa kuwa anaweza kaingia peponi, na mwanya huo ni ya kutumia wewe, ya kuwa achukue thawabu zako, atakurumia kweli? Ama mwanya huo ni kuwa dhambi zake akupe, kisha ndio asalimike aingie peponi. Hapo kuna huruma kweli? Hapa hakuna kurumia. Anasema kwa Allah hamna, mpe mpe. Kisha akiambiwa vipi, thawabu utachukua zake, hebu niambie. Kuna mwanadamu atasema kwa basi basi, haina shida. Na hapa tena kwa hizo zitamuongezea kuingia peponi na pia kupanda daraja. Hakuna huruma hapo. Ikiwa hapa duniani pesa tu, mwanadamu akiona kuwa hizo pesa angezipata, basi huwa anatoa huruma ndani. Hapa anaweza kaua mtu. Na wacha pesa, kuna mwingine hata chakula tu hichi kikifika hapa alafu aanze kucheza mchezo, mnakosana na mtu. Na chakula tu ambacho atakula na tena atasikia njaa jioni ikifika. Atakula asubuhi sana njaa, lakini atatoa macho yote, sauti kubwa na mishipa zimemsimama, na ni chakula ambacho najua ni chakula tu. Itakuwa thawabu, alafu itakuonesha huruma kwa tunajua haina shida. Hamna jambo kama hilo. Kwa ina maana kwa sasa hatia kubwa kwa mwanadamu ni kufa akiwa ana haya mambo mawili ama moja yake, huyu atakuwa mashakani. Ufe kama una shirki ya aina yote na hujatubia, kafa hivyo hivyo, waliyadhu billahi min dhalika, ama ukafa na una haki za watu. Sasa kuna watu wanaishi maisha hayo, hajali leo ameibia huyu, leo amedhulumu huyu, kesho amefanya hivi, kesho kutwa amefanya hivi, amemlaghai huyu. Yani maisha yake ni hivyo, kiasi cha kuwa mpaka hata mkewe anamjua, watoto wake pia wanamjua. Simu ikipigwa haishiki mpaka ulizwe, vipi simu inapigwa? Alafu yeye anajua hizo namba. Ehe, hebu niambie nani huyu anaipiga? Fulani. Basi usishike hiyo, usishike. Kwa hiyo unaweza kupata kuwa jamaa na simu kama mbili ama tatu. Simu moja ni ya madeni tu, hiyo huwa ishikwi hiyo. Unaelewa? Ana amekopa na akikopa anakupa namba hiyo, anakuweka katika simu ambazo hazishikwi hizo. Alafu kisha baadaye sasa ndio kuna zile simu ambazo huwa zinapokelewa. Tena watu hao unaweza kupata wakati mwingine akipigiwa simu na namba ambayo haoni jina, ingawa watu kama hao hawezi kukosa tukola. Lakini sasa labda akipigiwa na itoki jina hapokei. Na akipokea anapokea alafu ananyamaza. Ananyamaza kabisa, uongee kwanza akujue ni nani, ndio kisha ainue sauti yake. Vinginevyo utaongea mpaka nini? Mwisho nini anakutumia message kuwa nilikuwa sikusikii.
Yaani manake ukiongea sikusikia ni kabisa, basi ishe hivyo. Ni kwa nini? Kwa sababu hana la kujibu, hana la kujibu. Wallahu almusta'an. Na hiyo ni tabia mbaya kwa Muislamu, yani kuishi maisha ya aina hiyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuwa ni yeye anajua kabisa dhulma zimeenea kwa watu wenye amekopa na hataki kuwalipa, wenye amwadhulumu pesa zao na hataki kuwarejeshea dhulma hizo, mwenye amefanya. Kwa hivyo unapata kuwa nini, aliyelaghai, alifanya hivi, alifanya hivi, na watu wanaishi maisha hayo kiasi cha kuwa unapata kuwa mtu hata hana kazi. Kazi yake nini? Ni amke asubuhi aanze nini? Kuangalia nani atakayemlaghai, nani atakayemtapeli, nani atakayempata kuwa haelewi amwibie, nani atakaye, yani hivyo tu. Basi hivyo siku ikiisha anarudi kama nini, angalau ashapata nasa mmoja ama wawili ama watatu. Na mtu anaona kuwa ati ndio maisha. Au si maisha hayo. Kwa jambo hilo ni jambo ambalo ni mbaya zaidi. Lakini mada yetu kama tulivyosema ni hapa mwisho. Mtume anasema ya kuwa waman daa rajulan bil kufri au qala adu wallahi walaysa kadhalika illa hara alayhi, yule atakayemuita mwenzake kuwa ni kafiri ama kamwambia kuwa we ni adui wa Allah na ile hali huyo mwenzake hayuko hivyo, basi dhambi hilo lamregelee. Hili kosa la kuitana makafiri ni kosa ambalo ni baya zaidi, lakini nadhani tushai kulizungumzia siku za nyuma tukieleza kuwa mtu ili ifike kiwango kuwa umemuita kafiri lazima masharti yao yametimia na vile vizuizi mawane vikosekane, vinginevyo utaingia katika nini, waidi hii. Sasa mimi nataka mnikumbushe, yani kila mtu aseme kama kweli mwakumbuka, nijue kama mnakumbuka au mmesahau. Tulisema kuwa shurutu takfiri ni ngapi? Nani anazikumbuka? Shurutu takfiri. Na haya ni mambo muhimu sana, sababu haya ni mambo ambayo yatakufanya mpaka uelewe kuwa huyu ni takfiri ama si takfiri, kwa kuangalia hayo masharti kama yametimia na yale zile mawani kama zimekosekana. Sasa mimi nataka niulize, na hii ni kama rasia pili ama ya ngapi nazungumzia kuhusu jambo hili, hizi shurutu takfiri. Sasa nataka mnikumbushe. Naam, manya tadhakar hadha? Nani anayekumbuka hizo sharti za takfiri ya kuwa zikitimia ndipo sasa unaruhusiwa kumuita mtu kafiri? Sharti ya kwanza ni al-ilmu. Al-ilmu na dhidi yake ni jahli. Al-ilmu wa dhidduhu al-jahl. Kwa mtu ili akufurishwe mpaka awe amefanya kitu anachokijua. Kinyume chake akifanya kitu asichokijua haufai kumkufurisha. Kwa ili akufuru mtu huyo, la buda min iqamati alhujjati alayhi, lazima umsimamishie hoja, ani umweleze mpaka elewe. Ndipo sasa hapo itakuwa saa akiendelea kufanya jambo hilo itakuwa sharti hiyo ishatimia. Kwa sharti ya kwanza nini? Alilmu wa dhidduhu madha? Aljahlu. Sharti ya pili ni ataklifu. Ataklifu ni mtu kuwa amefika kuwa mukallaf. Mukallaf ni mwenye sifa mbili, sifa za kuwa amebalighi na ana akili timamu. Kumaanisha kuwa mtu hata kama atafanya tendo ama jambo la kukufuru, lakini akawa yeye hajabalighi, ni Muislamu, amezaliwa Muislamu, lakini yeye bado mtoto mdogo, hauruhusiwi kumkufurisha mtoto mdogo ambaye bado hajabalighi. Pili, mtu ambaye ni Muislamu kisha akapatwa na ugonjwa wa akili, akawa yeye ni akili punguani, ni wazimu, akafanya mambo ya ukafiri, huwezi kumkufurisha mtu huyo. Sharti ya tatu ni alqasdu. Alqasdu, qasdu manake ni kukusudia, kusema hivyo ama kufanya hivyo ama kuitikadi hivyo. Kinyume chake ni alkhata, mtu kukosea. Mtu kukosea. Ikiwa utasema ama ufanye jambo la ukafiri kwa kukosea, yani ulikuwa hukusudii hivyo, ulikuwa unakusudia kitu kingine, lakini ukateleza ulimi ama ukakosea kwa kitendo ukafanya hicho kitu, basi hapo itakuwa wewe si kafiri. Ndio sababu ile hadithi ambayo mnajua yule jamaa alisemaje, Allahumma anta abdi wa ana rabbuka. Kisha mtume akasemaje, akhta min shiddati alfarah, alisema Allah wewe ni mja wangu na mimi ni Mola wako, lakini akakosea kwa ajili ya furaha. Sasa huyu hakufuru kwa sababu ya nini? Lam yaqsid dhalika. Sharti ingine ni al-ikhtiyaru, al-ikhtiyaru wa dhidduhu al-ikrahu. Ikhtiyar manake ni kuamua mwenyewe kufanya hivyo, kuamua. Kinyume chake ni kulazimishwa. Al-ikrahu, kwa mtu ikiwa atalazimishwa kusema ama kufanya kitendo cha ukafiri, basi atakuwa hakufuru ikiwa amefanya hivyo kwa kulazimishwa bila kuridhika. Sharti ingine ni at-ta'wilu. At-ta'wil yani adamu ta'wil, nasema adamu at-ta'wil, kwa ni kuwa afanye jambo hilo pasi na kuwa na ta'wil. Adamu at-ta'wil as-sa'ir, naongeza lafdhi as-sa'ir. Tawil si kila tawil inakubalika. Tawil ambayo ipo na inakubalika, yani iko na mashiko. Kwa hivyo ina maana kuwa mtu kinyume chake nini? Atawil. Ikiwa mtu atakufuru na sababu ya kufuru ni kwa sababu ya kuwa ana tawili fulani ambayo inamsumbua, ana shubha fulani ambayo inamsumbua. Kwa hivyo anaona kuwa anachokifanya ni sawa kwa mujibu wa anavyoamini na anavyoitikadi na alivyochanganyikiwa. Lakini sasa huyu anahitaji nini? Arekebishwe mpaka ajue kuwa okay, kumbe hivi si sawa, sawa ni hivi. Na baadhi ya maulama huwa wanaongeza at-taqlid. At-taqlid yani adamu taqlid. Kwa ina maana kuwa mtu akikufuru na yeye si muqallid, yani si eti amekufuru kwa sababu ya taqlid. Ingawa taqlid na tawili baadhi ya maulama wanasema kuwa ni sawa, lakini tofauti ipo. Taklid manake ni mtu kuwa yeye hana elimu, kwa hivyo anafuata tu mwenzake, na kwa sababu ya kufuata mwenzake, kumbe mwenzake amefanya jambo la kafiri, ni akawa anamwamini kuwa huyu hawezi kukosea, ni mtu ambaye anaelewa, yeye pia akamfuata hivyo hivyo. Kwa hivyo ikawa ni habari ya kondoo kuwa wa kwanza akiingia kwenye shimo, wa pili pia anaingia hivyo hivyo. Kwa sababu gani? Yaani anafuata mkondo huo bila kutazama kuwa anaenda wapi. Hayo ni masharti ya takfiri, na kinyume chake ndo mawani ya takfiri. Kwa hivyo yeyote ambaye atakuwa ana hayo masharti yametimia kwake na hizi mawani zimekosekana, huyo ndio sasa una haki ya kumhukumu kuwa yeye ni kafiri. Vinginevyo itakuwa wewe ni katika wale wenye kukufurisha Waislamu pasi na haki, na jambo hilo ni katika madhambi makubwa zaidi ambalo Muislamu hafai kulifanya. Naona muda wa adhana umefika, tutasimamia hapa kwa leo. Subhanakallahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Jazakumullahu khairan.